Penda niwapongeze kampuni ya Niobium Panda Hill. Wamefanya vitu vikubwa hata kabla ya uzalishaji. Wametumia zaidi ya milioni 250 kwa ajili ya kuwajali jamii. Mimi mwenyewe nimeshuhudia madawati kwa ajili ya sekondari, nimeshuhudia vitanda kwa ajili ya hospitali yetu, na leo hii nimeshuhudia mipira na jezi, vifaa vya michezo kwa ajili ya vijana wetu, kwa sababu michezo ni ajira. Kwa hiyo mnachokifanya leo ni kizuri zaidi, tena tena kizuri kupita kiasi. Ila ninachoomba ndugu zetu wa Niobium, msije mkakatishwa tamaa na sheria mpya, kwa vile hii sheria mpya na nyie inawalinda na sisi wa Tanzania inatulinda. Kwa hiyo hakuna atakayeshindwa hapa. Hapa ni win-win situation. Sisi tufaidi, lakini na nyewe wenzetu mfaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu hii neema aliyotupa, tunataka wananchi wetu, watoto wetu hawa ambao mnaoona, nao waione neema kwa Mwenyezi Mungu alitupa ni sadaka, na hilo ndiyo kubwa. Lakini hivi ambavyo umeonyesha, unaonyesha kwa kweli wewe hata sheria umeshaanza kuitimiza tayari, kwa sababu kipengele kimoja cha sheria kimeingizwa kabisa. Sasa hivi kampuni yoyote ya madini itabidi ifanye uwekezaji kwenye jamii, kwa Kisasa wanaita social responsibility investment, ili na wananchi wao nao wafaidi, waangalie kwa kampuni inawajali. Na umeanza na milioni 250 na leo kuna vifaa vya michezo karibu milioni 10, sio kitu kidogo. Ila ndugu zangu wa Songwe, na mimi kwenye kampeni niliahidi kuwa nitawaunga mkono vijana kupitia michezo. Leo hii, wiki ijayo, tunaanza mashindano ya jimbo la Mbeya vijijini, na nimefurahi wenzetu hapa, nyie mmeanza vizuri kwa vile mmeshindana kikata. Kuna timu ya kata zitacheza kwa kata na kata hizo zitacheza kitarafa, timu za tarafa zitacheza kijimbo, na kunakuwa na zawadi kubwa sana. Zaidi ya hilo, sisi hatuangalii jinsi mnavyofukuza mpira, hapana. Tunaangalia tuibue vipaji.
Wananchi wale wana michezo tuweze kuvitunza hivi vifaa, na umeona alivyogusia, na mimi nataka niongezee zaidi. Wameweza kutoa vitanda 60 katika hospitali yetu ya rufaa, hospitali ya Ifisi, na wameweza kutoa madawati kwenye shule yetu ya sekondari ya Songwe, na sasa hivi tunazungumza ni hivi vijezi ambao ukiangalia kwa haraka haraka jezi moja ina thamani ya shilingi 700,000. Kwa hiyo niwaombe, hii tulichopewa ni kikubwa, ukipiga haraka haraka inakuja kama milioni 10. Kwa hiyo ni thamani kubwa, na niwaombe wananchi tuangalie fursa hii. Huu mgodi uko kwa ajili yetu sisi vijana wale ambao tuna nafasi ya kusoma tuweze kusoma.
Lengo kubwa la leo lilikuwa ni michezo, na tulikuwa tuna ligi ya kwanza na tunaamini tutaelekea kwenye ligi ya pili baada ya hivi vifaa kugawiwa. Ligi ya kwanza tumeamua kuikamilisha leo kwa njia ya bonanza, na ligi itakayofuata tutakuwa na vifaa vya michezo kamilifu. Hivyo basi tutafanya ligi ya pili katika mfumo ambao utakuwa ni mzuri na ni bora zaidi. Kwa hiyo mimi nipende tu kuwashukuru kwa ninyi wote mliohudhuria hapa. Nitoe wito kwenu kwamba vifaa hivi mvitunze, na kadri muda unavyoendelea tutaendelea kutoa misaada mbalimbali hasa kwa wanawake na wasichana wadogo pamoja na watu wenye ulemavu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi lengo letu ni kuinvest katika jamii, na mpaka sasa hivi tumesha invest zaidi ya milioni 250 tunapoongea sasa hivi katika sekta mbalimbali za miundombinu, sekta za afya, sekta za elimu pamoja na michezo kwa ujumla. Kwa hiyo lengo letu ni kuinvest katika jamii inayotuzunguka hasa vijiji vinavyozunguka project, na tunaamini kwa ushirikiano wenu, kwa wito huu ambao mnaonyesha hapa, basi tutafika sehemu nzuri, na ninashukuru sana kwa hilo. Na tuko hapa leo kwa ajili ya shughuli kubwa ya michezo. Kwa leo tumekabidhi vifaa vya michezo yenye thamani ya milioni 9 na 750,000 ambavyo vimekwenda kwa timu 16 za kata la Bonde la Songwe.
Kwa hiyo katika kila kijiji wametoa timu zao ambazo zinawakilisha vijiji na kila timu imeweza kupata full set ya vifaa vya michezo pamoja na mpira moja moja. Naamini kwamba itakuwa ni chachu ya michezo kwa bonde la Songwe, lakini hatujaishia hapo, tutaendelea kama project kuinvest kwenye sports na sekta zingine, kwa sababu tunaamini katika uwezo walionao kina mama, walionao wasichana pamoja na vijana wengine wadogo wadogo au pamoja na walemavu. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hilo taratibu, pamoja na kwamba kwa sasa tumesimama, na kwa sababu ya kusimama kwa operation hii imetokana na baadhi ya sheria mpya ambazo zimetungwa na serikali yetu ambazo zinatulazimu sisi kama taasisi ya Panda Hill kuwa na mazungumzo na serikali wizara husika ili tuweze kuona tunafikia mazungumzo yetu wapi. Lakini kwa sasa tumesimama mpaka pale ambapo serikali itatoa tamko lake au tutafikia kwa mwafaka wa kwamba hii project iendelee au hii project iwe abandoned. Lakini kwa serikali kwa kuwa ina emphasize sana juu ya swala la uwekezaji kwa sasa, ndio slogan kubwa ya Mheshimiwa Rais, tunaamini hakitakuwa kikwazo. Kwa hiyo kwa kipindi hichi tuko katika maongezi pamoja na serikali husika, tuone tutafikia wapi. Mgodi wetu una leseni za uchimbaji tatu na ziko ndani ya eneo la magereza. Kwa hiyo pia jambo jingine ambalo tungependa lifanikiwe ni kukamilisha makubaliano juu ya swala la uhamishaji wa gereza. Kwa hiyo pindi gereza litakapohama na makubaliano ya kisheria yatakapokuwa yamefikiwa na serikali, naamini investors wetu watakuwa wako tayari kwa ajili ya kuendelea na swala zima la ujenzi wa hii project mpaka uchimbaji. Nadhani kama Tanzania au kama Mbeya au Songwe tuko lucky sana kwa maana ya kwamba huu unakuwa ni mgodi wa 4 duniani, na kwa sasa kuna migodi mitatu kama ambavyo tumekuwa tukisema, mkubwa huko Brazil ambao wenyewe unatoa asilimia kubwa sana ya madini, lakini mwingine pia huko Brazil ambao ni mdogo unatoa 5% na mwingine huko Canada unatoa 5%, na sisi tutatoa 5% kutoka hapa Songwe Mbeya. Na labda kitu kingine ambacho ningeweza kuongezea juu ya hilo, tangu hii migodi yote mitatu imeendelezwa, imepita miaka 40 mpaka leo kuja kupata huu mgodi wa Panda Hill. Kwa hiyo ni kitu ambacho nadhani kina thamani kubwa sana kwetu na ni kitu cha kujivunia sana. Madini haya yanatumika, yanachanganywa na chuma kwa ajili ya kufanya chuma kiwe chepesi na kiwe imara, na yanatumika kutengeneza mabati yanayotengenezea ndege, meli, magari, vifaa vya kamera na simu kama mnazotumia, roketi, na vitu vingine vingi sana.